Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako hapo, sisi tutapita nayo kwa ajili ya kujuzana story mbalimbali ambazo nimeweza kukuletea wewe mfuatiliaji wangu wa kila wakati. Lakini pia unaweza ni cheki kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafar. Hapo unajimoya moya kwa chochote kile ambacho unaweza kunishauri, kunielekeza kuhusiana na Extra Online TV. Sasa ni rasmi, Yanga imemsainisha beki wa kulia wa AS Vita na timu ya taifa ya DR Congo Shaaban Juma kwa mkataba wa miaka 2 kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo. Juma Shaban unakuwa ni usajili wake wa kwanza wa Yanga wa kimataifa, ambapo klabu hiyo imelenga kukiboresha kikosi cha kuelekea msimu ujao ambapo timu hiyo ina nafasi kubwa ya kushiriki michuano ya kimataifa. Yanga chini ya mwenyekiti msaidizi wa kamati ya usajili Engineer Hersi Said amesema kuwa timu hiyo itafanya usajili wa maana kwa ajili ya kufanya vizuri kwa msimu ujao katika mashindano yote ambayo watashiriki. Meneja mkuu wa AS Vita Vesi Dida Ilunga alikiri wazi kuwa klabu ya Yanga tayari imekamilisha usajili wa beki huyo na hivi karibuni watatangaza dili hilo. Kila kitu kimekamilika. Yanga imeshakamilisha taratibu zote za kumsajili Juma. Nadhani hivi karibuni kila kitu kitakuwa wazi juu ya dili la beki huyo. Tunasubiri taratibu tu za timu, ila kila kitu kimemalizika. Ilikuwa ni maneno ya meneja mkuu wa AS Vita Vesi Dida ambaye ameweza kutujuza kuhusiana na kusajiliwa kwa Shaaban Juma katika kikosi cha Yanga. Lakini pia meneja wa mchezaji huyo Faustino Mukandila yeye ameweza kuzungumza kwamba Yanga imefanikiwa kumsajili mteja wangu Shaaban Juma, hivyo itoshe watu wafahamu kuwa kila kitu kimekamilika, siku sio nyingi tutatangaza dili hilo kuwa lipo tayari. Mpaka sasa tunaona meneja amesema, lakini pia meneja mkuu wa AS Vita naye pia amezungumza kuhusiana na kusajiliwa kwa Shaaban Juma katika kikosi cha Yanga. Yanga wanakuja vizuri katika usajili kwa ajili ya mapambano yajayo, lakini naye nahodha wa klabu ya AS Vita na timu ya taifa ya Kongo Jeremy Mumbere alifunguka juu ya dili la nahodha mwenzake wa klabu hiyo Shaaban Juma kujiunga na Yanga, lakini aliweza kusema hivi: tayari Juma amekamilisha usajili wake wa kujiunga na Yanga. Mimi tayari ameniaga kuwa atajiunga na Yanga mara baada ya kumalizika kwa mchezo wetu wa mwisho wa ligi tutakaocheza Juni 6 Jumapili 2021. Ameniambia kuwa amesaini mkataba na Yanga wa miaka 2, hivyo baada ya mchezo wa mwisho ataanza mipango ya safari ya kuja Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake. Hayo yalikuwa ni maneno ya nahodha wa AS Vita, ambapo aliweza kusema kwamba Shaaban Juma tayari ni mchezaji halali au tayari anakimbilia kuwa miongoni mwa watu ambao ni familia ya kikosi cha Yanga, ambapo anaweza kucheza pale katika kukamilisha malengo na mitazamo ya klabu hiyo ya Yanga kuhusiana na ligi zinazofuata. Naye Shaaban Juma mwenyewe peke yake ambaye aliweza kuzungumza kuhusu usajili wake aliweza kusema kwamba nafikiri taratibu zilizobaki ni kwa upande wa klabu ya Yanga na AS Vita kuweka wazi dili hili. Nachofahamu kila kitu kimekamilika, nasubiri wao waweke wazi ishu hii ili kila mtu afahamu kinachoendelea. Shaaban Juma yeye yuko tayari kuanzia sasa kuja katika klabu ya Yanga ili awaonyeshe mbwembwe zake katika michezo ambayo anatarajia kuicheza katika klabu hiyo. Tulipojaribu kumtafuta mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya Yanga Engineer Hersi Said kuzungumza juu ya usajili wa beki huyo, tukuweza kumpata, lakini kwa haraka haraka hizo ndizo tetesi ambazo nakuletea kwamba tayari klabu ya Yanga imeweza kusainisha au kumsainisha Shaaban Juma katika kikosi hicho kwa ajili ya kuboresha zaidi safu ya wachezaji katika michuano ambayo itakuja kuendelea, huku Yanga wakiwa wana ile fikra ya kwamba wataweza kushiriki michuano kimataifa ambayo itafanyika mwakani, lakini bado huku kuu wakiendelea kutafuta wachezaji wengine.
Kwa ajili ya kuwasainisha ili kuweka kikosi imara katika klabu hiyo. Cha msingi wewe dondosha maoni yako kuhusiana na hili. Je, Yanga wanachokifanya kusajili wachezaji kimya kimya na pasi na watu kujua au kuweka wazi kwa uharaka zaidi, wanahofu labda timu pinzani zinaweza zikapandisha dau na kumchukua huyo mchezaji? Dondosha maoni yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Langu jina ni Lulu Jafar Hussein, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama bado hujasubscribe, fanya hivyo na kubonyeza alama kengele ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati.